Kuna mtu hajanielewa hapa? So ukitoa sadaka ni rahisi sana kufaulu, ni rahisi kufanya mambo na mambo yakakuendea barabara, maana sadaka ni kati ya agreement ama assignment kati ya wewe na yule unayompatia nini? Sadaka. So sadaka ina nguvu ya kukutetea, ina nguvu ya kukupigania. Maandiko yanasema kabla Gideon hajaenda kupigana, alichofanya ni kutoa nini? Sadaka. Ndio maana alipomaliza kutoa sadaka akauliza kwa Mungu, je, niwafate jeshi? Mungu akamwambia wafate na nimewaweka mikononi mwako. Kwa hiyo maanake sadaka inafanya maadui zako waje chini ya miguu yako. Kuna mtu hajanielewa? Sema amen.
Amen.
Nyanyua mikono, sema sadaka.
Sadaka.
Sema sadaka.
Sadaka.
Sema sadaka.
Sadaka.
Hallelujah. Because there is a power by sacrifice.
Amen.
Kuna nguvu kupitia sadaka. Sadaka inakutetea. Sadaka inakulinda. Sadaka inakupigania. Sadaka inakushindia.
Yes.
Sadaka inakufanikisha.
Amen.
No sacrifice between you and God, no success. Hakuna mafanikio kama hakuna sadaka kati ya wewe na Mungu, hakuna mafanikio. Ndio maana kama kuna sadaka kati ya wewe na miungu ya kwenu, hata kama mafanikio ni ya muda, utapata. Kwa nini? Umeitolea sadaka miungu. Kwa miungu lazima wakupe kila ambacho unakitaka.